Niko tayari kukufa. Na sitatoka hapa, sitoki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Geoffrey Mosiria amejipata matatani baada ya kujaribu kumhamisha hoka ambaye alikuwa akiuzia pale barabarani pale CBD. Na huyu kaka ambaye alikuwa akiuza vitu zake pale alinamena kusema kwamba eti hapo hatoki, bora akufe, hata umfunge jela bado atauzia hapo. Kabla tuweze kuongea zaidi na kuchanganua video yenyewe, tazama video yenyewe.
Ni ngapi? Moja ni ngapi? Ni hizi.
Mimi nauza mia, lakini nataka unitumie ngili kwanza bila.
Ngiri. Hiyo ni ngapi? Eh? John Mwema. Sawa. Si nimekuwekea ndipo. Ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao. Eh? Habari yako? Yaje? Tuliongeanga na wewe tukakubaliana. Kwani wewe hutaki kufanya vile nilikueleza? Sawa, enda backline basi. Enda backline. Wewe nisaidie kufunga hii vitu sasa.
Anajua kupeana change lakini
Anajua mpaka mahesabu akituona anaanza kunini.
Naomba mnifunge jela.
Tukufunge jela.
Na kama mnifunge mimi nitaendelea.
Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu. Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu pamoja. Apelekwe backline.
Nakwambia ukweli.
Utapewa mahali pa kufanyia kazi.
Kile ni hata mimi nitachukua vini.
Takupatia mahali ufanyie kazi. Tukupeleke.
Mimi nataka huko tu ndio nataka.
Tukupeleke mahali utafanyia kazi. Tuma video, waambie tunakupeleka mahali unafanyia kazi. We, naomba hizi vitu zifunge pamoja.
Mimi hapa sitoki na mzunguta kazi yangu. Mzunguta kazi yangu.
Hiyo ni lita bini kwa hapo, toka.
Mzunguta kazi yangu. Mzunguta kazi yangu nyinyi.
Pole pole tumpeleke backline. Tumpeleke mahali atafanyia kazi vizuri bila kufunga njia. Hey, saidiana hii vitu.
Niko tayari kukufa. Na sitatoka hapa, sitoki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda. Hakuna.
Ufunge njia. Ulikuwa unaongea vizuri, sasa umeanza kuchange.
Na sasa kwa nini?
Wewe mwenyewe unajua ufai kuwa hapa. Sikupeleke mahali ufanyie kazi mahali pazuri.
Naona huko
Fanya hivi.
Kwa nini nataka mimi
mpesi kutupita picha.
Funga mizigo yako tukupeleke mahali unafanyia kazi kama waka mwingine.
Mbona yangu isitoke mbaya? Kuliko maneno mengi. Mzae sifunge kuliko uitie gari ya hoka.
Nataka nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbua watu kwa njia. Hasa ukifunga njia hii nini unafanya ndugu?
mimi naomba kukufa. Sitoki hapa, sitawahi toka.
Hapana.
Sitoki.
Kuwa na heshima pia kwetu tufanye kazi. Hatuwezi kuwa tunatafuta oda wewe unaleta disorder.
Hakuna kutoki.
Wacha tukusaidie tukupeleke mahali mzuri.
Hakuna mahali naomba sitoki.
Eh? Sasa ufunge njia.
Hii ndio niko kando ya barabara.
Hapa ni kwa walkway.
Sijafunga njia, sijafunga njia mimi.
Nataka nikusaidie nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbuliwa. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie.
Customer wangu wanazoea hapa. Sasa
We, kuja ni nataka nikupeleke mahali utasumbuliwa.
shame on you.
Nataka nikupatie long term solution. Weka vitu yako vizuri nikupeleke.
Huyu ndio mwenye kinara sasa.
Nataka nikupatie backlane. Funga vitu yako nikupeleke mahali utafanyia kazi kila siku.
Bali utaisumbuka tena.
Funga. Funga ukuje unifuate.
Hapa
Hapana, nataka nikutoe hapa watu waweze kupita vizuri. Ufanyie kazi.
Kama una shughuli hapa jamaa wewe hapa hivi ndani ya hii gari.
Hebu nikuulize, kuna waka mwingine kwa hapa?
Wewe.
Nijibu tu. Kuna waka mwingine unaona kwa hapa?
hebu nikuulize.
Nijibu kwanza yangu. Kuna waka mwingine kwa hapa?
Ni wengi wengi sana.
Wako wapi? Sawa, twende unionyeshe. Nionyeshe waka yupi hapo kwa hapa. Wote wametoka. Mbona ni wewe peke yako unataka ubaki? Mbona usiende backline mahali wengine wako? Nikupeleke mahali ambapo utasumbuliwa. Lakini ukikuja kufunga njia hivi, hii ni kumaanisha nini?
Mimi sijafunga njia, mimi niko kando ya barabara.
Kwani hapa ni kando? Hapa hii ni walkway.
Mimi niko kando.
Wacha nikuelezee sasa.
Hapa ni kando, hapa ni kando.
Nisikize basi. Sawa.
Barabara ni huko.
Nisikize utulie.
Ndio.
Nataka nikutafutie mahali ambapo utasumbuliwa, mahali hakuna mtu anapita, mahali wakazi wengine wako, ni wewe uuze. Nisikize kwanza nimalize.
Kama wewe penye aubidi.
Sikiza.
Wewe utakuja huko kununua huko.
Sikiza. Angalia. Nitakuja kununua huko. Tuenda hata nitanunua vitu ya 500 saa hii. Na ukae hapo mahali nitakupeleka. Sawa sawa? Si iko sawa? Tuende na nitanunua vitu ya 500 na nikuanzishie biashara hapo.
Mnajua
Sawa? Tuende hivi.
Chukua tukusaidie hata tukusaidie.
Songa hivi, nisaidie kubeba, tuende huko Backland. Beba hivi tuende, na mimi ndio wa kwanza na kufungulia biashara. Twende hivi mzee sasa. Wewe sasa rafiki yangu, tuende na kufungulia biashara mimi. Na mtu yeyote asikae hapa, kama una ukai mwingine atoke. Nataka nikupeleke na mimi ndio nitakufungulia biashara huko wa kwanza.
mahali mimi
Mwingine
kunitesa nini?
Mimi nataka nikutafutie suluhisho, long term solution. Vitu yake yote ndio hii, mfuate.
bana.
Alafu hawa wenye
Unaoka? Unaoka mwingine unaona hapa?
Hautaisumbuliwa tena na mtu.
Unaoka mwingine? Sasa
malaini na wanataka kwani
unaoka umeona pale? Twende unionyeshe oka. Unaoka wapi?
Masaa yako bado haijafika.
Unaoka wapi unaona? Habari yako? Hawking hairuhusiwi hapa, hii ni hawking. Nani mwenyewe? Naomba mzee utoe, peleke mahali ambapo utafanyia biashara. Sasa tunaona huyu tumemtoa. Tunampeleka Backline. Tufuatane kwenda Backline.
Twende, twende upate shida.
Ule pia wa ile vitabu ambiwa kwenda Backline.
Uamuke uende upate
Tuende Backline. Hawking hairuhusiwi hapa. Naomba sasa mzee uweze kufunga kwa heshima. So unaona huyu amefunga, amekubali. Na huyu ndiye anakuanga mgumu zaidi. Unajua ndiye anakuanga mgumu zaidi kutoa. Ikiwa amekubali kutoka, si hata nyinyi mtoke mwende Backline kama yeye, kwa sababu mkikaa hapa atarudi. Naomba tu mtoke kwa heshima. Kila mtu afunge kwa sasa. Mwende Backline. Na mtoke. Wakazi wamerudi kwa front end. Warudi mahali wamewekewa Backline. Mzee. Si duka ya mtu hapa, ni mahali watu wanapita. Fungue njia. Hata ni vizuri huyu jamaa kwa wapi ananieleza vizuri, nitamlipa leo yake ya siku.
kama wamelipia.
Leo wewe kumbe unajua.
nje.
Nyumbani.
Muziki ni kwa nyumba.
Watu vitu zao zitaoshia kwa duka ndani. Kumbe unaelewanga hii maneno.
Na kumbe unajua hiyo maneno.
Huyu anafaa pewe kazi ya kanjo sasa.
Wewe kwanza leo.
Nampatia kazi.
Wapi
Ndani.
ni wale wako nje.
Kama hizi.
Sasa hao wenye wako huko nje ni maroka pia.
Hata hao ni hawkers. Wewe kumbe ni mwerevu. Hebu fungua hizi sasa ni mpromote mbili na Gachanja ampeleke mahali atakaa. Hii unauza aje? Hii. Vini yako wapi? Hebu shika hii. Hii. Na watoto kusoma.
A E I O U.
Wacha ni mpromote. Hii ni moja ni ngapi? Hii ni ngapi?
Moja ni ngapi?
Ni hizi.
Mimi nauza na mia lakini nataka unitumie mbili zote mbili
Ngiri.
ndio wewe kunisumbua.
Sawa. Sija kusumbua, leta nakuwekea
Unanisumbua sana.
Sawa, ufungie vizuri basi.
ngiri. Nipatie namba ya simu nikuwekea ngiri moja. 07 16.
1 9
Ndio hiyo. Hiyo ni ngapi?
1
Wewe hii ni 100. Hiyo ni ngapi?
1
Nataka wewe mwenyewe ni ngapi?
1
1000. Nimenunua hizo mbili kwa dhao. Unaitwa John? John Mwema? Sawa. Si nimekuwekea ndio. Hebu confirm simu yako tuone kama imeingia. Leta simu yako. Alafu muende na chairman akuweke mahali utafanyia kazi kuanzia leo. Huyu ndio chairman wa Hawkers. Tunamjua?
Umesikia?
Huyu ndio chairman wenu wa Hawkers.
Umeiona ngiri?
Unamjua? Hebu soma. Nataka amefungulia biashara leo. Ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao. Si uko sawa?
Hadi ameshtuka.
Sasa usirudi pale, usirudi pale. Chairman, panga yeye mahali.
Hatarudi.
Panga yeye mahali atafanyia kazi bila kusumbuliwa na askari wetu kwamba ako kwa walkway. Si ndio ndugu yangu? Siko sawa?
Na mimi
Hmm? Na ndio hii namba yangu, ukisumbuliwa unanipigia. Wako wapi? Nataka wale askari wote tutakuwa nao muende na chairman wa Hawkers ampeleke mahali Moilen yenye kuna space kubwa, mahali atatandika vitu yake. Si ndio? Ukiwa na shida mzee unipigie au ukuje kwa ofisi. Sawa sawa? Siko sawa?
Asipatikane pale sasa.
Sawa sawa? Na pale usikuja kufunga njia. Sawa?
Wadau na wadakuzi, kama jinsi ambavyo mmeona kwenye video, huyu kaka si mara ya kwanza Geoffrey Mosiria kumpa onyo, so ilikuwa mara ya pili ambapo aliweza na kumsaidia na kumpeleka mahali ambapo angeuzia pasipo kusumbuliwa na wana county officials wa Nairobi ambao wanafahamika kama Kanjo. Na kuna post ambayo Mosiria aliweza kuishia pale ambapo aliweza kuicaption na video yenyewe na kusema hivi: "The Nairobi County government prioritizes order and inclusivity and has set aside designated back lanes for walking to support small traders. Blocking walkways is strictly prohibited. While doing my environmental supervision, I engaged a vendor who was operating along a busy walkway. I took him to speak with him, advised him on the importance of adhering to county guidelines and ensured he was guided to a designated area where he can legally and safely conduct his business. Let's all work together to keep our city organized and accessible for everyone." Wadau, na video yenyewe iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa nayo kusema. Honorable Tawakwala alisema people are tired, bwana achana na maskini wafanye biashara na hakuna kazi mnaweza wapea. Na Marvin Ochieng asema Babu Owino is the next governor of Nairobi in 2027 whether you like it or not. Mosiria, be aside and wait Babu Owino to give you a job. Liadh Sadra akasema Mosiria for presidential award on Mashujaa Day. Peter Wanza akasema stop provoking Kenyans, you people wa Kenya wamechoka. You and Sakaja hired goons to cause havoc in town, destroy the dustbin, bona wakora nyinyi. Fred Bosile, Mosiria you are wise, join Matiang'i after that we'll talk. Na kuna pia anaitwa Rosie Mwanika alisema wish all workers can be handled like this. Aki, thanks boss, you are doing an amazing job, but Wakenya ni wale wale, them can't see what you are doing, keep it up. And lastly kuna huyo anaitwa Sami Molinga alisema employ him to be a county officer. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, and ndiposa ni kuachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.